Tumetembea nchi yenye fahari na udongo wenye rutuba ya Kenya.
Tumezuru mbali na mapana, tumevuka milima na mabonde ya nchi maridadi, tukizungumza na wakulima popote tuendapo.
Tunawapa usaidizi na ufahamu wanaohitaji kuboresha mbinu zao za kilimo.
Kuongeza mapato yao na kugeuza mashamba yao kuwa biashara bora katika siku zijazo.
Ungana nasi na wataalamu wetu kwa safari hii.
Jumuika katika hali ya jamii hizi wanapofanya mageuzi.
Karibu to the Shamba Shape Up Safari.
Tuko hapa Muthiga, umbali wa kilomita kama 20 hivi kutoka Nairobi.
Na tumesikia kuwa kuna mama hapa ambaye anataka usaidizi kwa Shamba Shape Up.
Sawa sawa, twende basi.
Twende.
Haya. Hey, jambo. Habari yako?
Mzuri.
Je, waitwa nani?
Naitwa Kamau.
Kamau.
Na umetuita sasa hapa kwa nini?
Ningetaka msaidie shosho yangu kwa ukulima.
Aha. Tutajaribu kabisa tuone vile tunaweza msaidia ili aweze ku shape up kabisa, si ndio?
Ndio.
Yuko wapi?
Ako hapa.
Ah, haya, twende tumuone.
Shamba hili lina ukubwa wa ekari 1. Na Justin anaishi hapa na nyanya yake.
Na umekaa hapa tangu lini?
Hapa nilikuja hapa na kutoka mwaka 1971.
71.
Ndio.
Kwa hivyo ni muda mrefu huo, kama miaka 40 hivi.
Ni muda mrefu. Ni hivyo.
Kweli kweli.
Ndio. Bwanangu aliaga dunia 203. Na niko hapa na mtoto wake kitinda mimba na mjukuu wangu.
Kitinda mimba. Na nimeona pia huna stima.
Mimi sina stima, ninatumia mafuta taa. Kwa hivyo hata mwangaza ni kidogo. Na ninajaribu kushona. Na hata hiyo kushona hata sina, sijui habari ya kushona, lakini najifunza.
Lakini unapenda kuna jina unapenda.
Kabisa ninapenda. Na tena mjukuu wangu hapati nafasi ya kuendelea na masomo jioni Kwa sababu ya taa.
Kwa sababu ya taa. Lakini sasa unatumia nini sasa kwa hivi sasa?
Kwa hivi sasa niko na taa tu, ninatumia
Hii taa tu ya nini? Ya koroboi.
Ya kwa kerosene.
Oh, yes, ndio koroboi. Yes, na shida ingine hapo?
Shida ile ingine ni ya jikoni. Jikoni moshi mingi sana. Macho yangu yako hatarini kwa sababu napika kama nalia.
Unapikia wageni ukilia. Wanashindwa nani amekupiga. Tutaona vile tunaweza rekebisha. Hapo pia tutakuitia wataalamu waone ni vipi wanaweza kupatia mawaidha ya utaalamu, alafu tutaona pale tunaweza kukarabati hapa na pale ili shamba lako liwe shaped up kabisa.
Thank you very much.
Sasa.
Nashukuru sana.
Haya. Karibu sana.
Asante.
Asante.
Kukiwa na kazi nyingi ya kufanywa, timu ya Shamba Shape Up inakita kambi hapa kwa Regina.
Regina hupata ajira ndogo kutokana na mti mkubwa wa avocado ama mparachichi shambani mwake. Yeye huuza matunda yake kwenye soko la hapa karibu. Lakini kwa kweli anahitaji kuinua mapato yake. Na kwa hivyo tuna kibarua kweli kuimarisha miradi kadhaa hapa shambani. Sasa naenda kushughulikia hali duni ya udongo wa Regina. Sofia Mwaniki anaenda kuchukua sampuli ya udongo na utume maabarani ukapimwe. Regina,
Yeah.
nimekuletea mtaalam wa mchanga.
Ndio.
Sasa Sofia hapa atakufundisha vile unaweza kuchukua mchanga wewe mwenyewe ukapeleka ili uende upimwe madini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini atakueleza vile unaweza fanya.
Haya, Regina, sasa nitakueleza umuhimu wa kuchukua mchanga. Kwanza ukichukua mchanga utaelezwa vile utakuwa unatumia fertilizer.
Ndio.
Faida ya kwanza, utakuwa na mazao mingi kwa shamba yako.
Ndio.
Ya pili, utaweza kuweka pesa kwa akiba yako kwa sababu utakuwa unatumika tu fertilizer ile tu umeambiwa.
Ndio.
Ya tatu, utakuwa na mimea iko na afya. Kwa hivyo hutakuwa unahitaji kutumia kemikali nyingi. Na ya nne, Utakuwa na faida kwa sababu mazao itakuwa mingi na pesa itakuwa mingi. Na tukikuletea matokeo ya mchanga yako, utakuwa unapangia vile utanunua fertilizer, kwa sababu utakuwa na matokeo itakueleza zile fertilizer utakazo kuwa unatumia.
Kwa hivyo sasa anaweza kujipanga, kwa sababu sasa ukishajua ile fertilizer unahitaji, sasa utaweza kunajipangia. Kwa hivyo itakuwa mazao yako itakuwa mengi na pesa inakuwa mingi zaidi. Si umeelewa hiyo
Ndio.
Nimeelewa, nimeelewa.
Regina? Okay, sasa nauliza sasa hapa anaweza chukua tu hapa hapa.
Nimeelewa.
Okay, hapa hatuwezi chukua mchanga kwa sababu hapa iko karibu na barabara. Tena tukiangalia kila mtu akipita hapa anaweza rusha kitu yoyote. Kwa hivyo ile matokeo tunaweza pata hapa haiwezi kuwa ni mzuri, inatueleza vile shamba yote inakuwa. Kwa hivyo
So kwa hivyo tunafaa tuchukue hapa ndani kwa shamba.
tunaweza tuende ndani tuchukue huko ndani.
Yeah. Okay, sawa sawa, tuende basi.
Asante.
Sofia anamwonyesha Regina namna ya kuchukua sampuli ya udongo. Uchunguzi kamili wa udongo ni muhimu kwa usimamizi mzuri wa udongo. Mkulima yoyote anaweza akafanya hili na atume sampuli ya udongo ukapimwe.
Alafu tumeziba hii. Kwa hivyo tutatoka hapa tuende mahali pengine tuchukue hivyo hivyo hivyo, tukuje tuchanganye tupeleke mchanga yetu.
Ni kwa nini nitachukua mchanga kutoka hapa mpaka kule kwa shamba yangu yote? Ni kwa nini nitachukua mchanga namna hiyo?
Okay, tunafanya hivyo ndivyo tuwe na picha mzuri ya shamba yako, kwa sababu tukichukua mahali hapa peke yake tupeleke, itatuonyesha hapa, lakini tunataka tujue hii shamba yako yote inahitaji nini na nini haiko. Kwa hivyo tutachukua hapa, tuchukue pale, tuchukue pale, tuchukue pale, tuchanganye ndivyo tupeleke, itatuonyesha picha mzuri ya hii shamba yako, nini iko na haiko na ile haiko.
Asante.
Sampuli moja ya udongo inatakiwa iwe na sampuli kama 10 hadi 15 ambazo zimechukuliwa kutoka sehemu mbalimbali shambani na kuchanganywa pamoja. Imependekezwa kuwa hizo sampuli zichukuliwe kwa mtindo wa zigizagi au juu chini juu chini au W. Sasa nimeona mmechukua mchanga kila mahali.
Yeah.
Sasa kutoka hapa tutafanya nini sasa?
Tutachanganya mchanga hii vizuri kabisa kabisa, tuichanganya ndivyo tuweke kwa mfuko.
Aha. Hivyo changanya changanya.
Tukimaliza kuchanganya tutaweka kwa mfuko.
Na kama sina hii mfuko nitaweka wapi?
Ukiwa una mfuko kama hii, utatumia karatasi ya plastiki kama hii uweke ndani.
Ndio.
Sasa kwa sababu tumechanganya, wacha tuanze tuweke kwa hii.
Kwa hii. Kama wakulima wengine, Regina hana mfuko maalum wa kuweka sampuli. Hata hivyo, mfuko safi wa plastiki kama hii inaweza ikatumika virahisi. Sasa hii tukimaliza tunapeleka wapi? Ama tutapeleka ikiwa tu hivi hivi?
Hapana, tukipeleka hivi hatutajua hii mchanga ni ya nani na imetoka wapi. Kwa hivyo vile Regina atafanya, atachukua karatasi ingine kama hii ya plastiki tuweke ndani. Aya, kishafanya hivi, achukue karatasi ingine, hata ikiwa ni plain, andike. Kama hapa ukiangalia Regina alikuwa ashaandika. Ya muhimu ni atupee hii nambari yake ya simu, kwa sababu akishatupea hii tunaweza mtumia ile matokeo kwa simu yake na tumwambie vile atafanya.
Kumbuka, ni lazima uandike jumbe zifuatazo kwa karatasi safi na utume pamoja na mfuko wa sampuli yako ya udongo. Jina lako, unapoishi, tarehe, aina ya shamba, kwa mfano mboga, miti, mahindi na kadhalika, na muhimu zaidi ni nambari ya simu unayotumia. Hii itawezesha maabara kuwasiliana na wewe ikiwa watahitaji taarifa zaidi. Lakini pia wanaweza wakakutumia matokeo kama ujumbe mfupi kwenye simu. Sampuli ya udongo kutoka shamba la Regina iko tayari kutumwa maabarani kupimwa. Tutajua matokeo baadaye. Mkulima mdogo anaweza kupata huduma ya kupimiwa udongo wake kwa shilingi 1,500 kutoka kwa Agrovet waliosajiliwa na CropNuts chini ya mradi wa Soil Doctor Program ama daktari wa udongo. Ni kama kutuma udongo wako kwa daktari. Pindi utajua shida iko wapi, Unaweza rekebisha na utapata mavuno mazuri kwa faida zaidi.
Nimegundua shida nyingine ambayo tunaweza kutatua.
Kabisa unaona hii maji vile inamwagika.
Ndio, nimeona.
Sana nataka utengeneze. Najua kuna kazi mingi sana.
Ndio.
Lakini ni vizuri kama tukimrekebishia maji, manake maji mengi sana inamwagika. Si unaona sasa hapa.
Ndio, ninaona.
Anapoteza maji mengi sana.
Yes.
Alafu tuone kama tunaweza tengeneza vinasa mvua, ndio mvua ikinyesha maji yote inatiririka kwenye tangi hapa.
Ndio. Tutafanya hiyo?
Nafikiri tunaweza fanya hivyo, si ndio?
Tutafanya kabisa.
Najua kuna kazi mingi lakini tuone kama tutapata muda kidogo turekebishe.
Lazima tutarekebisha hiyo.
Sawa sawa, asante.
Asante sana.
Okay.
Ni lazima urekebishe mifereji inayovuja maji kila wakati. Utaokoa maji uliyoyavuna na kuyatumia kwa mifugo na kwa matumizi mengine nyumbani. Ni matumaini yetu kuwa Karis atarekebisha viteka maji pia.
Nazikagua shida za jikoni kwa Regina. Hodi. Karibu. Hey, Regina.
Yes.
Habari yako?
Mzuri sana.
Nimeona jiko kweli ni moshi mwingi kweli.
Iko na moshi, iko na moshi.
Hey, nimeona.
Itanidhuru macho na Ndio.
Macho.
Si unaona vile iko kali, kali kabisa.
Naona ni kali kabisa, ni kali. Basi wewe ngojea maji ichemke, lakini nitajua vile tutafanya.
Asante sana.
Haya sana. Haya.
Asante sana.
Moshi kingi jikoni unaweza ukasababisha shida nyingi za kiafya. Hata hivyo, nina hakika nitaweza kupata mtaalam atakayetatua shida hii.
Na muendeleaje?
Naendelea vizuri kabisa. Na wewe je?
Kazi bado iko mingi hapa shambani, lakini lazima tuendelee kabisa ili kuhakikisha tumefanya shape up.
Shape up. Tuko hapa Muthiga, umbali wa kilomita 20 kutoka Nairobi.
Tuko katika shamba la Mama Regina na mjukuu wake ametuelezea kwamba Regina angetaka shamba lake liwe shaped up.
Naweza penda hivo kwa sababu unajua venye akipata hiyo pesa ataweza kusaidia wengine na pia sisi tutaweza kujisaidia.
Regina pia amejifunza umuhimu wa kupima udongo. Tulituma sampuli ya udongo wa shamba lake kwenye maabara. Wacha tungojee matokeo. Kuna taasisi kadhaa za kupima udongo. Sisi hapa tunatumia huduma za maabara ya Crop Nutrition Services inayojulikana kama CropNuts. Makao yake ni Nairobi, lakini wakulima wadogo wanaweza wakatuma sampuli yao kutoka sehemu yoyote nchini.
Sample ikiingia hapa katika lab ya Crop Nutrition Lab Services, tunaipokelea katika pahali ya kupokea samples, na hapa utapata kuna register ile tunaandika ile maneno yote tunahitaji kutoka kwa mkulima. Hiyo maneno ni kama jina ya mkulima, kuna address zake kama namba ya simu, na pia tunachukua habari kama ya ile shamba yake inaitwa namna gani, halafu ile mmea anataka kukuza kama ni mahindi, kama ni maharagwe, kama ni cabbage. Halafu tukishapokea hiyo sample, tunarudi tunaingiza kwa kompyuta. Tuko na system kwa kompyuta inatusaidia ku track samples zote vizuri. Tukishaingiza pale, tunatoa label ile tunabandika kwa ile sample yako na tunapeleka katika pahali ya kutayarisha sample, na pale tunafanya drying ama tunakausha ile sample kwa sababu ile analysis tunafanya katika sample ile imekauka. Alafu tuna isieve, tunatoa zile uchafu zenye ziko juu zote, tunaacha ile mchanga iko na uniform, iko uniform ile inafanana yote, haina uchafu, haina nyasi, haina hizo uchafu mingi, kwa sababu zinaweza zikatupatia results ambazo sio mzuri. Tukishamaliza hivyo, tunapeleka hiyo sample katika the next stage na ni kupima.
Maabara hiyo inaweza ikachunguza udongo. Kwa mfano, kujua hali ya usawa udongoni, yani pH ya udongo, au kiwango cha calcium na potassium udongoni.
Sasa hii report sana sana inatumwa kwa email kwa wale wakulima wa katikati na wale wa juu, lakini kuna wale wakulima pia, wale wakulima wadogo wako kule mashinani. Hao wakulima tunawafanyia analysis pia kama wale wengine wote, lakini kuwapatia hiyo ujumbe tunatumia SMS, na hiyo yao tunaita daktari wa udongo. Hiyo program yao inaitwa daktari wa udongo. Tukishamaliza analysis, tunawatumia SMS, tunawajulisha analysis zimeisha na ripoti ya mchanga yake iko namna hivi, iko na elements zimetoshana kiasi hivi, kiasi hii, na lazima wafanye correction kulingana na ile kitu inahitajika kwa hiyo mchanga.
Shamba Shape Up imefanya maarifa na tayari tumepata matokeo ya hali ya udongo wa shamba la Regina. Sofia amerejea kumpa Regina habari hizo.
Regina, niko na matokeo yako ya udongo yako.
Ndio.
La habari ni njema na zingine sio mzuri sana, lakini tutafanya ziwe mzuri.
Ndio.
Kuna madini iko upande wa chini na ingine upande wa juu. Kama madini inaitwa phosphorus iko upande wa chini, ingine inaitwa calcium bado iko upande wa chini, hata rutuba yako iko chini, na kuna ingine inaitwa potassium, hiyo iko upande wa juu.
Naweza fanya nini?
Okay, vile tumefanya, tumekutengenezea programu vile utakuwa utatumia hizi fertilizers na tumekuelezea.
Ndio.
Kwa madini kama phosphorus, kwa sababu iko upande wa chini, tutatumia fertilizer inaitwa DAP. Hii unaweza ipata huku humu kwa maduka.
Ndio.
Alafu kuna ingine inaitwa calcium, hiyo unaweza tumia CAN. Alafu kwa rutuba yako utatumia borea ile uko nayo hapa, na nimeona uko na nguruwe, na unaweza tumia hiyo borea utengeneze rutuba ya mchanga yako.
Sasa Regina anajua ni nini anachohitaji kuongeza ili kuboresha rutuba shambani. Sofia anakagua mboga zake kwa makini. Mambo sio mazuri hata kidogo.
Regina, naona hapa ni sukuma zako, lakini zinakaa mzuri, lakini hazijapandwa vizuri vile vinavyofaa, kwa sababu ukiangalia hapa, ukiangalia ile nafasi umebakisha ukipanda kutoka kwa laini hii na ingine ni kubwa sana, kwa sababu hii inakuja 90 na unastahili kuwa unaacha 60 by 60.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukikuja hapa ile nafasi bado umeacha ni dogo sana, na unaona inakuja kitu 30, na tukikuja kutoka kwa mmea kwa mwingine inakuja 20. Kwa hivyo tunastahili kuonyesha vile inavyopanda. Sasa nikikuuliza, ulitumia nini ukipanda hizi?
Nilitumia bolea tu.
Bolea peke yake?
Bolea peke yake.
Okay. Tunaonekana kutoka na matokeo ile tulipata ya mchanga yako, unastahili kutumia fertilizer ya DAP.
Ndio. Ndio.
Lakini nitakuonyesha vile unatakavyofanya.
Wakati wa kupanda, hakikisha shamba lako halina kwekwe. Sofia na Regina wanapanda sukuma wiki. Mashimo yachimbwe sentimita 60 kutoka moja hadi mwingine. Ongeza kiganja kimoja cha mbolea asili. Kwa kila shimo, ongeza gramu 200 au kijiko kimoja cha mbolea ya DAP. Changanya hii na udongo na mbolea ya asili shimoni. Panda na umwagilie maji. Mshororo au safu inayofuata iwe sentimita 60 kutoka kwa mwingine. Rudia ratiba hiyo mpaka umalize shamba lote.
Ni wakati wa kwenda kuangalia kama Karis ameweza kurekebisha hali ya kuteka maji. Viteka maji vimeboreshwa na tenki la maji limepakwa rangi maalum ya kuzuia kutu.
Aha, Regina, wajioneaje sasa?
Ndio. Ni vyema sana kwa sababu ninaona mifereji ni mifereji ambayo itadumu.
Mabadiliko kweli.
Kabisa kabisa.
Sasa unaona hii mfereji inatoka kutoka huko chini alafu inakuja hivi hadi kwenye tangi.
Ndio.
Na kama unavyo tangi limepakwa rangi.
Ndio, imepakwa rangi. Na naona inang'ara.
Sasa hii rangi ni ya kuzuia kutu.
Tikutu. Ile inakulaga mabati.
Inakula
Inakula mabati.
Haya basi, kipakwa hivi, sasa una shida hiyo.
Kuna shughuli nyingi shambani mwa Regina na bado kuna ushauri zaidi kutolewa.
Haya Regina, naona kwa shamba yako uko na magugu mengi sana.
Yes. Ndio.
Leo niko na mambo matatu ya kukueleza.
Ndio.
Moja ni kupalilia, kwa sababu naona kwa shamba yako uko na magugu mengi sana.
Ndio. Ndio.
Ya pili ni kutoa ile mmea au mahindi haikui vizuri.
Ndio.
Na ya tatu ni kuweka fertilizer ile tulisema top dressing.
Ndio.
Okay, kile tunafanya tutoe hii magugu ni kwa sababu ile chakula unaweka au ile fertilizer unaweka kwa mmea yako ina hata magugu inakula ndivyo imee. Kwa hivyo tunataka kutoa ndivyo kusiwe na mashindano kati ya mmea wako Na magugu.
Ndio.
Kile hiyo kitu ingine ni kutoa ile mmea au mahindi haikui vizuri, ile inaonekana haina afya, tuitoe tubakishe ile mzuri, ndivyo tukiweka fertilizer yetu inaweza kuchukua ikiwa peke yake.
Ndio.
Sasa kwa hivyo tutaendelea ukipalilia, tutakuja tuweke fertilizer ile tumesema na tufanye top dressing.
Ndio.
Haya.
Asanteni sana.
Karibu.
Regina na rafiki yake wanaanza kupalilia mahindi. Kisha wanaanza kupunguza mimea ya mahindi isiyostahili. Hii inatakiwa ifanyike mahindi yanapofikia magoti kwa urefu. Mimea midogo na dhoofu hung'olewa na kuacha mmea mmoja shimoni. Hii haitupwi, inaweza ikatumika kama lishe ya mifugo. Kuongeza mbolea kwa mimea au top dressing kufanywe wakati udongo una majimaji. Gramu 100 hivi ama kijiko kimoja cha CAN hunyunyiziwa ukizunguka mmea wa mahindi kwa umbali wa sentimita 15. Regina kweli amefanya kazi nzuri akifuata maagizo ya Sofia. Usimamizi huu utakuwa na matokeo bora, mavuno mazuri na faida zaidi. Nimeongea na Regina kuhusu shida ya moshi jikoni, lakini nadhani nimepata suluhisho kutoka kampuni ijulikanayo kama Easy Life.
Afu hii jiko tumekuletea haina moshi. Kama kuna moshi ni kidogo wakati unawasha. So kama ile moshi uko nayo kwa jikoni yako hii inapungua. So unajua wakati unapika na hiyo moshi mingi na kuna machozi na unakohoa, sasa hiyo imekutolea hiyo shida yote uko nayo. Sijui kama umeipendelea.
Nimeipendelea, kwa hivyo shida zangu zote zimeisha.
Ah, shida zako zimeisha, utapika sawa.
Na pia kuna hiyo unaweka hapo juu.
Alafu kuna hii inashikilia sufuria. Wakati unapika unaweka sufuria yako hapa. Inatumia kuanzia sufuria ndogo kabisa. Unapata wakati unapika kwa zile hiyo mawe tatu, kuna inakuwa na shida kutumia sufuria ndogo. Lakini wakati unatumia hii kuna kutumia sufuria ndogo, kubwa, kubwa kidogo. Na kama kuna sufuria kubwa kabisa kama za kutumia kwenye sherehe, unaweza ondoa hii alafu unatumia sufuria kubwa, maanake inaweza shikilia sufuria kubwa. Sijui kama utaipendelea.
Nimeipendelea, nimeipendelea, nimeipendelea.
Umependelea.
Umeniambia niweke kuni kubwa kubwa kidogo. Na kama ikivunjika miguu, kwa maana sufuria ni kubwa, zingine ni kubwa, nitafanyaje?
Ukiweka sufuria kubwa kiasi gani, haiwezi ikavunja hii miguu. Haiwezi ikavunja kabisa.
Asante, asante, asante.
Na sasa Justin, umeona namna gani? Umefurahi?
Ndiyo, ni mzuri kabisa.
Umefurahi kwa nini?
Nimefurahi kama umeipendelea.
Unajua sasa kazi ya kutafuta kuni imeisha. Sasa ni kuni mbili mbili, kazi inaisha.
Kazi na sasa hakuna kuchukua kuni mob kama hizi na mwaka mzima zinakaa. Jiko jipya kutoka Easy Life limewekwa tayari jikoni, na Regina akisaidiwa na Justin anajitayarisha kuanza kukitumia mara moja. Kama nilivyopata suluhisho la moshi humu jikoni, ni matumaini yangu kuwa nitasaidia kuleta mwangaza katika maisha ya Regina. Regina hushona jioni, lakini yeye hupata matatizo ya kuona vizuri. Regina, nyumba yako ni maridadi sana.
Yes. Ndio.
Na ni kubwa. Lakini sasa usiku unaona namna gani? Unatumia stima? Nimeona una stima. Unatumia nini?
Sina stima, natumia mafuta taa. Niko na taa, ndio.
Au unatumia mafuta taa?
Natumia mafuta taa.
Na unaona vizuri na hiyo mafuta taa kweli?
Kidogo sana kwa maana ni mahali tu hiyo taa itafika.
Na bado inanuka.
Na inanuka, iko na harufu mbaya.
Yeah. Sasa hii ni taa.
Ni taa.
Taa alafu inatumia jua, hii si ya stima. Inatumia nguvu ya jua.
Na iko na mwangaza iko na mwangaza kubwa.
Unaona vile ina mwangaza sana.
Iko na mwangaza.
Sasa ikiwa sasa kuna usiku unaweza kuweka mahali juu. Wewe na rafiki yako na marafiki wako. Sasa kuna panel iko hapa na hii panel ndio unaweka nje kwa jua. Hakuna kununua mafuta, hakuna kununua, hakuna kutumia pesa. Sasa hii hivi ndio unafanya. Unaitia hapa ndani, unaona unaichaje, unaweka kwa hii shimo, unaiweka hapo. Alafu sasa unachukua taa yako na paneli yenyewe unaipeleka nje.
Naipeleka nje.
Sasa ile kuna jua, inakaa siku yote, inakaa siku mzima. Jioni unarudisha, itakuwa na mwangaza wa kuona mpaka hata masaa 8 na zaidi. Na alafu sio hiyo tu, uko na simu?
Niko na simu iko hapa.
Hebu. Na una charge aje hii simu?
Hii simu yangu ninapeleka kwa marafiki ili niwekee nini niwechanjiwe, kwa maana sina stima.
Ehe. Ehe. Ni kweli. Sasa hautafanya hivyo tena.
Kwa maana sina stima.
Wacha nikwambie kwa nini. Kwa sababu niko na hii na hii. Sasa unaingiza hapa ndani hivi. Unaona vile umeingiza hivyo?
Ndio.
Alafu unaingiza hapo ndani. Unaona? Alafu ina charge.
Wow.
Umeona?
Na ni kweli ina charge kabisa.
Sasa
Kwa hivyo nimepumzika kwenda kuomba nini sima ili nichajue simu.
ehe. Ehe.
Asante sana. Umefanya vizuri.
Umefurahi?
Niko zaidi zaidi nimefurahi sana.
Kumbuka, ukiwa na taa ya D-Light si nzuri tu kwa afya yako, bali itakusaidia kuokoa pesa, maana inatumia jua bure. Hakuna kununua mafuta ya taa tena. Sasa Regina anaweza kuwaita marafiki zake akitumia simu yake yenye moto, waje washone naye wakitumia taa ya D-Light. Regina, nimeona umetengeneza kasweta kazuri.
Ndio.
Hebu tuone kama katatosha Tony.
Ah, itanitoshea kabisa.
Hii ni ya mtoto, haiwezi ikatosha, ni ya watoto, ni kadogo.
Itanitoshea, si ndio? Haya basi Regina, tumekuwa huku kwako.
Ndio.
Sasa sijui kama haya mambo yamekufurahisha ama yamekuhuzunisha.
Haya yamenifurahisha kabisa, kwa maana sasa mmenifundisha, kwa hivyo nimeshafurahi zaidi kwa vile mmenifanyia vizuri, kwa maana mmenitoa hapo chini, sasa mmeniwekeza hapo juu.
Tumekutoa chini tukakuinua mpaka juu, huko juu kabisa.
Chini, sasa mkainiinua mpaka juu. Kwa hivyo niko na shukrani sana kwa kabisa kabisa.
Raha tele kabisa. Aha.
Na pia sasa ndio sasa unaweza kushona sababu tulipewa kwa tabia taa.
Mlifanya vizuri kwa sababu sasa hata jioni naketi chini nashona sweta, ndio unaona sasa hiyo imeshamalizika.
Hiyo ni vizuri. Na jiko je?
Jiko ni mzuri sana kwa maana haina moshi. Sisikii, sioni iko na moshi, ninaona kama sasa hata macho yangu ndio macho yangu sasa itaona mbali.
Na inapika haraka.
Itaona mbali.
Sasa Regina, kama umefurahi na pia sisi tumefurahi, na yote ni kwa sababu ya Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up. Shamba Shape Up iko kwenye mtandao. Ukitaka kujifundisha mengi kuhusu mijadala ya leo au kukitazama kipindi chochote cha hapo awali, tutembelee kwa shambashapeup.com. Chagua kipindi alafu bonyeza play. Waweza pia ukatutembelea kwenye ukurasa wetu wa Facebook Shamba Shape Up ili upate mawaidha zaidi, ujihusishe na mijadala na pia waweza ukapata zawadi kemkem. Unaweza pia kutupata kwenye Twitter @ShambaShapeUp. Alafu pia waweza ukatuandikia ujumbe mfupi kwa 5606.